Toka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu, nilitaje jina lako na nguvu zangu, bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika Mungu, usiniache nipotee. Yote yatapita.
Chomoza, a hub of hope.
Katika kazi yangu ya utangazaji naweza nikasema nina miaka takribani 10 sijawahi kupata nafasi ya kukaa na Christopher Mwahangila. Tumeshakutana labda hivi, mimi na tushe kuongea sehemu kufanyana hata si uwanja wa Taifa si
Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2000 na ngapi ile kwenye uzinduzi wa Mtoto wa Mwenzio ni Wako ya Boni Mwaitege.
Boni Mwaitege.
Yeah.
Zamani?
Ni kitambo sana.
Kitambo sana ise.
Kitambo sana.
Kaka, mimi nakupa heshima yako. Hongera katika kazi ya muziki wa Injili.
Nashukuru sana.
Kati ya watu ambao wamechonga barabara na yeye ni mmoja wapo.
Naam.
Umetupa sifa na kutubeba kwa upande wa pili na kuamini kwamba mziki wa Injili ni mziki unaoishi.
Ndio. Ndio.
Hiyo mimi naomba nikupe hongera sana.
Asante sana.
Na Mungu ni Mungu, kama ni kuna tobo ambalo ulipita, basi Mungu ni Mungu ulipita.
Ndio.
Nikianzia hapo, kwanza kabisa, kwa nini hujawahi kubadilisha producer wa kwako? Kuna producer anaitwa Hayubu ambaye mara kwanza alikuwepo Sinza kwa Remi pale, akahama akahamia Mwenge.
Mwenge ya.
Hujawahi kubadilisha producer? Nianzie hapo.
Ayubu ni producer ambaye nimefanya naye kazi kwa, naweza nikasema kwa kipindi kirefu sana, na mimi huwa napenda kusema tumeokotana huko jalalani, kwamba tumetoka chini, ananijua ninamjua. Kwa hiyo kuachana naye kwa ghafla imekuwa ni ngumu sana, kwamba naweza nikaenda kufanya kazi nje ya Ayubu Record, lakini mwisho wa siku nitajikuta nimerudi tena pale pale. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumetoka mbali, na hiyo ndio sababu ambayo inasababisha tusiweze kupotezana mpaka leo.
Mpaka leo. 2014 ndio ulirekodi Mungu ni Mungu, kama sijakosea.
2013 ilirekodiwa ikatoka 2014.
Aha, kwa hiyo ilirekodiwa 2013.
Yeah.
Sawa, 2014 ndio mimi nimeiona ilipokuwa imetoka. Nipe mazingira yalikuwaje? Nimeongea na Ayubu, Ayubu anasema haikuwa kitu rahisi, mlirekodi mkaacha hivyo hivyo, then ndo ikaja ikatoka.
Yeah.
Hebu nikumbushe hiyo moment, ilikuwa wapi? Ilikuwa Sinza au Mwenge
Nakumbuka ilikuwa Sinza wakati tuko pale
Studio?
Magic Studio. Ni kweli tulirekodi, ilikuwa ni muda mrefu kwa sababu zile nyimbo zilikuwa ni nyingi na ilikuwa inanichukua muda kwa sababu unatengeneza, unasikiliza, unaona bado haijakaa sawa, unarudi tena, unatengeneza, unasikiliza, unaona haijakaa sawa. Kwa hiyo ilituchukua kwa muda fulani kutengeneza mpaka inatoka ile Mungu ni Mungu. Ilikuwa sio kazi rahisi kama alivyosema. Yeah.
Watu wakikuona hivi wanadhani ni mtu ambaye ulichomoza tu pop ghafla na kujulikana na kufahamika. Wewe ni mtu ambaye miaka ya nyuma umekaa Kigogo, umekaa Mwananyamala, baadaye ukatoka Mwananyamala ukahamia Kimara, Suka.
Kweli kabisa.
Na katika maisha hayo hapo nakumbuka ulikuwa unafanya kazi kwa Muhindi, ulikuwa unaendesha gari fulani za Mwahindi hivi. Siwezi kumbuki zile gari.
Yeah.
Lakini pia ukaacha kwa Wahindi, nikaja kukuona ukiendesha gari za wanafunzi wa shule. Ni kweli ama sio kweli?
Yeah, ni kweli.
Hebu nikumbushe kipindi hicho, ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka 2000 na kama 2009, 2008. Yeah, nilikuwa kwa sababu mimi nimekuja Dar es Salaam, sikuja kwa sababu naimba, tofauti na waimbaji wengine ambapo wamekuja Dar es Salaam baada ya wakiwa wanaimba wana nyimbo zao.
Wakiwa wanaimba.
Lakini by professional mimi ni driver wale kabisa, madereva waliosoma darasani, sio kuletea leseni nyumbani, lakini ni mechanics. Kwa hiyo nimefanya kazi za magari magari kuendesha kwenye makampuni tofauti tofauti. Unachokizungumza na hata najiuliza ulijuaje, kwa sababu kipindi hicho mimi nilikuwa siimbi. Lakini nimeendesha gari za Wahindi, nimeendesha gari za shule, Na wakati huo naendesha huku ninaimba. Kwa hiyo nguvu ikaja kuwa kubwa sana kwenye uimbaji. Nikajikuta ruhusa zinakuwa nyingi sana. Mwisho wa siku nikaambiwa chagua kimoja.
Mwisho siku moja.
Yeah.
I say, hapo hapo kwenye taaluma yako iliyokuwepo, wakati ukiwa Mbeya ulikuwa ni fundi redio.
Ndio. Ndio.
Nikumbushe, ilikuwa ni Mbeya sehemu gani?
Umejuaje?
Naambiwa ulikuwa fundi mstadi mzuri kabisa, yani niambiwa pale Mbeya, yani ulikuwa ni fundi redio mzuri sana.
Ni watu wachache sana wanaojua kwamba mimi niliwahi kutengeneza redio.
Kweli?
Wachache sana. Hata hivi najiuliza, yani umeijuaje hii historia kwamba mimi nimetengeneza redio? Na ni kweli nikiwa niko shule, mimi nilikuwa napenda kutengeneza tengeneza vitu vya umeme umeme. Hata ikanipelekea baadaye kukomaa sasa kuanza kutengeneza vitu vya electronics kama redio, TV, pasi, sijui nini.
Electronics.
Vyote nilikuwa natengeneza na suka speaker inaimba. Kwa hiyo baada ya kuhitimu shule ya msingi, tunaposubiria subiria utaenda wapi, umefaulu au umeferi, nikajikuta nimekuwa sasa ni fundi ninafahamika kabisa.
Ilikuwa sehemu gani?
Ilikuwa Ilemi.
Mbeya hiyo.
Mbeya Ilemi pale nimetengeneza, lakini nimetengeneza kuna jamaa mwingine tulikuwa tunatengeneza naye Isanga kule. Tumetengeneza naye ni sehemu nyingi nyingi, lakini kituo changu kabisa kilikuwa ni Ilemi.
Ilikuwa Ilemi pale.
Yeah.
I say, miaka ya nyuma kidogo hapo.
Yeah. Miaka ya nyuma kidogo, ni kama kwenye miaka 2000 na kuanzia 2003, 2004 kwenda hapo mbele.
Kwenda hapo mbele.
Yeah.
Na hilo likanipelekea kutaka kumjua vizuri Christopher Mwahangila.
Naam.
Nikisikia sauti yako hivi, naisikia ni kama sauti ya tatu.
Ndio.
Yaani Mungu amekupa sauti ya tatu, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Na hii imenipelekea mpaka kufika kwa mtumishi mmoja anaitwa Ben, ambaye ulikuwa ukifundisha kwaya kwenye ile kwaya.
Ndio.
Kwa nini uliacha kufundisha kwaya?
Ndio.
Mbona unacheka mtumishi?
Unajua napotoka nyumbani nakuja hapa, tumezoea interview zetu zile tu za, yani unajua utachoenda kuulizwa. Sawa eh?
Ndio.
Lakini leo unanirudisha nyuma kabisa ambako sijawahi kuulizwa haya maswali.
Kubwa la kufanya hivi ni kwamba sio Christopher kwa sababu tuna kamera tunaweza kufanya mahojiano.
Naam.
Ni vizuri watu wakajifunza kutokea kwako, kwa sababu kuna kizazi kinakuja, wanakuona Christopher lakini hawajui Mungu alipokutoa, hawajui jinsi ambavyo umepita mishale mingi hapo.
Ndio. Kweli.
Na juzi nilikuwa naongea na Boni Mwaitege, unajua kitu alichoniambia? Tulikuwa tunakuzungumzia, akaniambia yule ni kijana ambaye yuko sawa.
Ndio.
Aliniambia hivi, yuko sawa. Hiyo ilinisababisha kujua kwamba wewe ni mtumishi ambaye Mungu alikuita kweli, una kitu kiko ndani.
Ndio.
Lakini wengi wamekujua kwa sababu tu ya kuimba hivi, na wakujua kwa ni Mungu ni Mungu, hawana background ya huko.
Yeah.
Na hiyo ndio kubwa la kukusababisha kukutafuta.
Yeah,
Hatufanyi ili tufanye.
sasa nilifundisha kwaya, nakumbuka ile kwaya kwanza tulikutana na Beni Kingdom, huyu unayemsema, kwenye mkesha. Mimi ilikuwa ni 2000 na kama sio 2007, 2008.
Miaka ipi hiyo?
Kwenye mkesha mimi nilikuwa nimeenda kuomba kuimba kwenye ule mkesha, na yeye alikuwa anafundisha kikundi fulani kwenye lile kanisa.
Kuna huo mkesha.
So nilivyoimba akatokea kubarikiwa na mimi, na tulivyomaliza mkesha akaniuliza unakaa wapi hivi na hivi, akaniambia kuna kundi nataka nikupe ulifundishe. Walikuwa wanaitwa nini wale? Walikuwa wanaitwa Angel Gospel Singers. Walikuwa kule Mbaga, Gongo la Mboto kule, ukifika Kipawa. Nilifundisha ile kwaya mpaka ikarekodi ikamaliza, na ikawa ndio mwanzo wa mimi kufahamiana na akina Ayubu.
Kwa hiyo kwamba ile kwa ulikuwa unaifundisha ndio ikasababisha wewe kufahamiana na producer Hayupo.
Yeah. Yes. Yeah.
I say. Ile kwa bado ipo mpaka sasa hivi.
Ile kwaya nafikiri kwa sababu waliokuwa wanaimba mle walikuwa ni watu wenye majukumu yao, wengine ni wake za watu, Wengine ni watu walioajiriwa kwenye maofisi mbalimbali.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri hapa mbele walikuja wakatawanyika tawanyika kulingana na majukumu walionayo.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Mm. Mm. Ni nafahamu umeoa 2011 kama sio 12.
11.
11 eh? Niko sahihi hapo.
Ndio. Yeah.
Umeoa 2000, umemoa mrembo mmoja Angel Mwandenende kama sikosei, Mwandenende.
Mwandenene.
Yeah, Mwandenene, niko sahihi.
Yes.
Mwandenene.
Ndio.
2011.
No.
Kwa nini ukuoa Dar es Salaam ukaenda kuoa Mbeya?
Wakati nakuja hapa Wakati nakuja hapa Dar es Salaam, mimi nilikuwa nimesha muapproach huyo mdada kwamba naenda Dar es Salaam kutafuta maisha, nikifaulu nitakuja.
Kuna somo hapo. Kuna somo hapo.
Yeah.
Ehe.
Naenda kutafuta maisha, nikifaulu nitakuja.
Serious kabisa.
Yeah. Kwa hiyo nilikuja hapa nikakaa kuanzia mwaka 2006 na 7 na 8 na 9, 10, 11 tukawa tunatimiza ile ahadi na 6.
2000 na ngapi? 7, 8, 9, 10, 11.
Yeah.
Miaka 6.
Ndio. Kwa hiyo ndio nikatimiza ile ahadi ambayo nilikuwa nimemwahidi yule msichana kwamba nitakuja kukuoa.
Si.
Yeah.
Na harusi ikafanyikia Mbeya.
Harusi ikafanyikia Mbeya.
Okay, kwa sababu ni nyumbani ni kule na wazazi waliko na yeye yuko kule, isingekuwa rahisi kufanyika da.
Yeah, na yeye yuko kule. Yeah. Ndio.
Mungu amekubariki watoto wawili wa kiume.
Ndio.
Anointing pamoja na huyu mwingine jina lake nimelisahau, anaitwa Haveri.
Aver. Yes.
Haya majina ni ya Kiingereza, nili expect kwa sababu ni mtu wa nyumbani Mbeya majina yatakuja tumea ambayo tumeyazoea. Why Anointing? Why huyu Haveri?
Aver. Yeah. Jina la Anointing lilitokea sijui lakini mimi nililichukulia kwa ukubwa kulingana na kila alichokifanya Mungu.
Ndio.
Baada ya kuoa mimi sikufanikiwa kupata mtoto kwa haraka kama ambavyo watu wamezoea.
Haiwezekani kaka.
Yeah, kwa hiyo ilituchukua muda wa kuomba, kufunga na ilikuwa sio muda mrefu sana, lakini ile shauku yangu kwamba nikioa nipate mtoto na nini, lakini haikuwa hivyo.
Nikiwa nipate mtoto, yes.
Kwa hiyo kuja kupata huyu mtoto ni paka tuliombewa kanisani, watumishi akaweka mikono, ndio sasa akatokea Anointing. Kwa hiyo cha kufanya nikasema hapana, haya ni mafuta ya madhabahuni, huyu mtoto ataita Anointing, sio jina tu limetoka tu.
Sio jina tu kwamba limetoka tu.
Kwa hiyo ni mtoto aliyetoka madhabahuni.
Na huyu wa pili?
Na huyu wa pili alikadhalika hivyo hivyo tukampata, lakini tukasema tusiende mbali, tumpe jina anaitwa Avery, mtu mwenye hekima.
Wewe ni mzee wa kanisa pale kwa mchungaji Saiko TAG Sinza, niko sawa?
Naam. Ndio, ndio.
Pamoja na mke wako pale.
Ndio.
Yeye ni mzee wa kanisa na wewe ni mzee wa kanisa.
Mke wangu yeye yuko kwenye idara ya wanawake, ni katibu wa wanawake kanisani.
Ni katibu wa wanawake.
Yeah.
Okay, okay. Na ni waimbaji wachache sana ambao wana baba wa kiroho.
Ndio.
Nirudi hapo. Nini kilichokupelekea ukasema hapana, mimi nahitajika kuwa tu na mtumishi nikae nijifunze? Waimbaji wengi ni kama hawana baba wa kiroho. Why Saiko?
Mimi nimelelewa kwenye mazingira ya kanisani. Yaani miiko ya mimi ninayoijua, mtu yoyote ambaye ni mtumishi lazima awe na msingi, awe na mahali ambapo akikosea awe anaonywa, anapigiwa kelele, ili aweze kustawi na kwenda mbali, lazima awe na baba wa kiroho. Sasa nikajifunza kwa watoto ambao wako mtaani, wale machokolaa. Huwezi ukamkuta chokolaa na tabia nzuri, lazima atakuwa ni mkorofi. Lakini kwa nini anakuwa mkorofi? Kwa sababu amekosa malezi ya baba na mama, amekosa malezi ya mzazi. Sasa kwa nini nimeamua kuwa mshirika au mtu wa mahali pamoja, nikitakikana napatikana? Moja, nikawa nasema mimi ni binadamu na lazima niwe na mtu ambaye atanisimamia kama baba, ili nikikosea aweze kunionya kama mtoto. Hiyo ni sababu Ya mimi kuwa kwenye kanisa moja, tena kanisa dogo.
I see?
Yeah.
Na ndio unatumika pale.
Natumika hapo mimi na familia yangu. Yeah.
Na kwa mfano hivi ukipata mialiko, labda umealikwa sehemu fulani, huwa unaaga kwamba bwana mtumishi, mimi naenda sehemu fulani kutumika?
Mchungaji lazima ajue, lazima ajue. Kwa hiyo nikiwa nimealikwa mahali, naweza nikakwambia hata saizi niko hapa, lakini anajua kama niko na Uncle Jim, niko nafanya kipindi, niko hapa kwenye Chomoza. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mchungaji wangu mimi nimemfanya kama baba, kama rafiki, ajue vitu vyangu vya ndani na vya nje. Kwa hiyo popote nitapoenda anajua.
Una rafiki yako mmoja ambaye mmepitia maisha magumu sana, ulimtia moyo na aliwahi kuniambia, jina lake limenitoka miaka ya nyuma kidogo, naye ni mwimbaji, anaitwa nani?
Andrew Kiwelo.
Andrew Kiwelo.
Yeah.
Yes. Ni mtu wako wa karibu sana Andrew.
Ndio, ndio.
Mmekaa pamoja, naye ni mwimbaji wa muziki wa Injili. Lakini anasema katika vitu ambavyo aliniambia, ukikutana na Christopher, Christopher ni mtu ambaye hajawahi kukatishwa tamaa, hata iwe namna gani. Yaani hicho kitu hakiko kwako.
Ndio.
Ni kweli hicho alichoniambia?
Ni kweli, na naweza nikasema kwamba napendaga kusema kwamba ili yani mtu akikosea akaniambia hautaweza, yani kwangu mimi ninasema amefanya makosa makubwa sana ya kunifanya ili niweze kuongeza bidii ili niweze.
Hata Ayubu ameniambia hicho hicho.
Kwa hiyo nikiona mtu anapambana sana kufanya nisiweze, na mimi nitamuonyesha kwamba na uwezo wa kufanya, kwa sababu sifanyi mimi kwa nguvu zangu, iko nguvu nyuma yangu. Kwa hiyo kwenye eneo lolote lile naweza nikasema sina ule moyo wa kukatishwa tamaa au wa kukata tamaa. Yeah.
Hongera kwenye hilo.
Nashukuru.
Kifo cha rais hayati JPM, taarifa ilikukuta ukiwa wapi?
Na ndio.
Lakini kama utojari, unawezaje kumzungumzia JPM na utawala wake? Lakini pia sasa hivi tuna mama kipenzi cha watu wengi sana, rais wetu mpendwa Mama Samia.
Yeah.
Kwa kifupi tu,
Nakumbuka ilikuwa ni usiku,
kwa umelala.
nilikuwa bado sijalala, nimetoka tu sababu mimi napenda kukaa na watoto kabla hawajaenda kulala. Tunaongea kidogo, tunajengana, ni wadogo lakini natamani kuongea nao. Sasa tulivyoachana wakaenda kulala na mimi nikaingia chumbani. Nilipigiwa simu, unaangalia TV?
Unamkumbuka aliyekupigia?
Yes. Unaangalia TV? Nikauliza kwani kuna nini?
Alikuwa ni nani?
Alikuwa ni mwimbaji mwenzangu anaitwa Paul Mwazembe. Nikamwambia hapana. Hakuniambia kama kuna msiba. Akaniambia washa TBC. Nilitoka chumbani tena nikawasha TV wakati nilikuwa nishazizima. Nikawa namuona Mama Samia anatangaza kwa machozi mengi sana na kwa masikitiko makubwa. Yaani kuna kawimbo nimeimba nasema najaribu kufuta machozi lakini hayaishi. Najaribu kufumba macho nisione tukio, najaribu kuziba masikio nisisikie vilio. Kile ambacho nilikuwa nakiongea kwamba najaribu kujibalaguza nijifanye kama vile sijui kinachoendelea, ndicho ambacho nilikuwa nakiishi kwa kuanzia masaa hayo. Kwa hiyo usiku wangu ulikuwa ni wa mawazo mengi sana. Yaani sikuamini kwamba hivi ni kweli JPM ameondoka, yule mwamba amekata moto. Mke wangu akajaribu kunisihi sana kwamba hebu tumuombe Mungu tupate amani. Nikamwambia hapana, ngoja kwanza. Nikarudi sebuleni, nikawasha TV tena, lakini nilichokuwa ninakiwaza, inawezekanaje rais kufa?
Ndio.
Lakini kulipokucha asubuhi, mimi sikuwa na ile hali ya msiba. Yaani nilikuwa najitahidi sio vijana wanasema kupotezea, yani najifanya kama vile sijui taarifa yoyote, lakini ilikuwa ni namna tu ya kujitia moyo kwamba hakuna msiba.
Hakuna msiba.
Yani sitaki kuamini kama Magufuli amekufa.
Kufa.
Na naweza nikasema kwamba mimi JPM nilimuelewa kama rais wa pekee sana ambaye Mungu alitupa, na hatuwezi tukalaumu kwa nini ameondoka, lakini kwa yale aliyoyafanya kwa kipindi kidogo alichokuwepo, yamekuwa ni alama Sio kwangu tu, kwa Watanzania wote. Kwa hiyo naweza nikasema alikuwa ni rais ambaye hakuna mtu alikuwa anatamani asikie hata anaumwa, nikiwemo mimi. Kwa hiyo naweza nikasema tulipoteza mtu wa maana na mtu wa thamani sana kwa Watanzania.
Tuna mama kipenzi chetu na tumemuona jinsi ambavyo anatuongoza vema.
Yeah.
Unamzungumziaje kwa kifupi?
Mama ameanza vizuri. Mama ameanza vizuri kwa mimi ninavyotazama, naweza nikasema mama ni mtu ambaye anakimbiza mwizi kimya kimya. Kwa sababu unaweza usione makeke yake sana kwamba anafoka, lakini kwenye upande wa action kwa hizi siku chache alizokuwepo tunaona tumepata mtu mwingine bora na sahihi.
Nimependa hiyo.
Na sina wasiwasi na mama kwa sababu ni mtu alikuwa anacheza kwenye boksi moja na rais aliyepita.
Aliyepita.
Yeah. Kwa hiyo tunaamini kwamba tumeanza vizuri na mama na tutaenda vizuri kwa sababu hajaonekana kuteteleka. Kuna siku aliongea kauli moja, alisema aliyesimama hapa ni rais. Yaani alikuwa anamaanisha kwamba tusimchukulie kwamba ni mama, yule ni mtu mwenye mamlaka, anaweza akafanya chochote anachotaka na ana uwezo huo. Kwa hiyo kwa mimi ilinitia moyo kwamba oh yes, tumepata mtu. Hatujapata tu bora mtu, yule ni mtu.
Mimi nakushukuru sana Christopher.
Yeah.
Yapo mengi ya kuzungumza na wewe.
Naam.
Nimeona kwenye akaunti yako ya YouTube performance yako ni kubwa.
Ndio.
Nikiangalia viewers ya Mungu ni Mungu, nikiangalia kazi zako, kikweli naona kuna mahali unakoelekea.
Ndio. Ndio.
Nikupe hongera sana. Next time nikipata kibali cha kuzungumza na wewe, kuna mengi nitakuuliza yale aliyoyafanya shuleni kule wakati ukisoma.
Naam. Ndio. Sawa.
Najua nao utashangaa sana, lakini acha niyaweke kiporo kwa sasa kwa ajili ya wakati mwingine.
Sawa.
Mungu akubariki sana.
Amina.
A hub of hope.